Shalom shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku nyingine na Jumamosi ambayo Bwana ametupa neema kuona siku kama hii. Rafiki yangu, ndugu yangu katika Yesu, shukuru sana Mungu kama unapumua na uko mzima wa afya. Amen. Mungu awabariki sana wote ambao mnanifuatilia katika chaneli hii. Mungu abariki sana na neema ya Mungu iwe nanyi. Kweli Mungu anatenda na Mungu anasikia. Na nimepata shuhuda nyingi mbalimbali kwa watu tofauti. Tumefanya nao maombi, Mungu amewafungua. Jana tulifanya jambo la maombezi na mama mmoja ambaye alikuwa na mwanaye, Mungu amemfungua na mwanaye yuko safi kabisa. Mwanaye alikuwa na changamoto akisoma, hawezi kusoma vizuri, na pia mikono yake inakuwa haiandiki vizuri. Baada ya kusoma jana, aliandikiwa sehemu akasoma, anasoma vizuri na mikono yake inaandika vizuri kabisa. Mungu ametenda na Mungu amefanya. Na juzi nilifanya maombi na mama mmoja ambaye yuko Babati. Mungu amemfungua miguu. Alikuwa anaumwa miguu, nikamfanyia maombi na sasa yu mzima, analeta shukrani, na ipo siku atatoa ushuhuda nanyi mtabarikiwa. Mungu wa mbinguni abariki. Shuhuda ziko nyingi sana, Mungu anatenda kwa watu. Watu wamefunguliwa na Mungu anazidi kutukuzwa. Amen. Basi siku ya leo tuna ujumbe tunaweza tukajifunza hapa. Andaa moyo wako na andaa haja ya maisha yako kwa Mungu. Mungu ana kitu ambacho atakuponya nacho na atakufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Basi ngoja niende mbele za Mungu kabla ya kupoteza muda, nimshukuru Mungu tuweze kujifunza neno la Mungu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu ulionikirimia na watu ambao wanafuatilia chaneli Bwana Mungu, ninakushukuru, ninakupa sifa na heshima kwa sababu ya ukuu wako. Wewe ni mkuu kuliko ulimwengu huu, kuliko mashetani na vibwengo wote. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umetupa afya njema na umetulinda hadi sasa Bwana. Yesu, tunakushukuru pia kwa shuhuda walizotoa watoto wako Bwana, waliofunguliwa kupitia wewe Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, tunaomba neema yako katika neno hili tunapoenda kujifunza, tusaidie Bwana. Kila roho za kishetani zinazowapumbaza watu tunazikata na kuzikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba ikatamalaki hapa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu na neema ya Mungu iwe pamoja na. Twende katika somo letu. Kichwa cha somo kinasema faida za kuokoka. Faida za kuokoka. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Mathayo 14 ule mstari wa 6 mpaka 7. Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 7, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nikwambie kitu. Maisha ya kumjua Yesu ni maisha ambayo mwanadamu inapaswa uokoke. Lazima ujitenge na mambo ya kidunia.
Lazima uache dhambi za dunia hii. Haya maisha, ukitaka Mungu akusaidie katika maisha yako, lazima kwanza uache maisha ya kidunia, mambo yasiyompendeza Mungu, ili Mungu afanye mambo mengi katika maisha yako, ili Mungu akusaidie katika kazi yako, ili Mungu akusaidie katika biashara zako. Ni lazima uache kile kitu ambacho Mungu kinakuwa kinamchukiza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini mioyo yao ndani haijaokoka. Wanaenda kanisani kwa maigizo, wanasema kwamba tunamjua Mungu, lakini maisha yao hayajaokoka, hawana wokovu halisi. Nikwambie ndugu yangu, hata kama unasema moyoni umeokoka, lakini matendo yako hayafanani na Mungu. Mungu hawezi kufungua chochote ingali inakuwa ni machukizo mbele zake. Yesu alisema kwamba ukitaka kunifuata ni lazima ujikane nafsi yako, lazima ujikane moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kumfuata Yesu ni lazima ukubali kuacha yote, kubali kuacha dhambi, uache mambo ya kidunia, uache maisha ya kuigiza ya wokovu. Tuna wokovu wa kuigiza ya kisanii. Watu wengi wanaigiza kanisani, wadada wengi wanaigiza kanisani, wanavaa suruali tunaita vichujio, wanavaa skin tight. Mwanamke anaingia kanisani anasema Mungu anaangalia moyo, Mungu hatazami nje. Na kama Mungu basi hatazami nje, basi ingia kanisani uchi kama hautatolewa. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Kuvaa mawigi sio mpango wa Mungu. Kuvaa mawigi sio mpango wa Mungu. Mungu anaweza akakutumia, lakini mbingu usiione, kwa sababu umevaa vitu ambavyo havihusiani na Mungu. Hivyo ndugu yangu, inakupasa kuacha vitu kama hivyo. Ndiposa Biblia imesema hapa Yohana 14 huu mstari wa pili, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu akija kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwona Mungu katika maisha yako, lakini unapokufa usione ufalme wa mbinguni, kwa sababu kuna vitu hujaacha, kuna mambo hujayaacha, kuna tabia hujaziacha. Watu wengi wanateseka, watu wengi wamemwekea shetani milango. Ndio maana shetani anawatesa, shetani anawaharibu katika maisha yao. Hichi kizazi ambacho tuko leo kinapita, maisha ya dunia yanapita, mapambo ya kidunia yanapita, mawigi ya kidunia yanapita, lakini neno la Mungu litadumu. Mungu awape neema sana. Hatusemi kwa maneno yetu, ila tunasema kutokana na neno la Mungu. Kile Mungu alichoonya ndicho tunachokuletea. Tunawafanyia watu wengi sana maombi. Watu wengi wanaombewa na wachungaji mbalimbali. Unakuta dada amevaa wigi, pepo likilipuka linamwambia amevaa mali yetu, amevaa mali zetu. Mali gani? Amevaa nywele zetu. Dada mwingine amevaa hereni, mwingine amevaa zile kacha. Mapepo anasema amevaa mali zetu. Kwa hiyo vile vitu sio mpango wa Mungu, vile vitu ni mpango wa shetani. Mungu anachotaka kwa mwanadamu aishi katika asili yake aliyomuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma kile kitabu cha Hesabu, tafute kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hosea, sio Hesabu, sorry. Kitabu cha Hosea, Mungu atusaidie hapa. Kitabu cha Hosea, Mungu atusaidie hapa. Mungu atusaidie Hosea.
Mlango wa kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea, ngoja kidogo, kumlazi nimepoteza. Kwa tusaidie hapa, kitabu cha Hosea. Ndugu yangu, maisha ya wokovu ni maisha ambayo inakupasa wewe mwenyewe ujikane. Haleluya. Natakiwa ujikane nafsi yako, jikane maisha yako, kwa sababu hii dunia shetani ameibeba. Kwa hiyo nakupasa uache mambo ya kidunia. Karibia kuipata hapa Hosea hapa. Hosea, yes. Hosea 23. Hosea ni kitabu cha Hesabu. Sorry. Hesabu 23. 23, 23. Biblia inasema 23 mstari wa 23. Biblia inasema hakika hapa hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Mungu, tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke. Sorry, mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wachawi wasikutawale katika maisha yako, ni lazima ukubali kuokoka halisi, kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Huwezi ukaishi maisha ya kuigiza halafu Mungu aonekane katika maisha yako. Shetani ataendelea kukutesa, shetani ataendelea kukumaliza, shetani ataendelea kukudhoofia. Tunapoomba kwa Mungu kwa imani, Mungu lazima tuisaidie, Mungu lazima tusikie. Ndio maana Biblia inasema hapana uchawi juu ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoacha mambo ya kidunia, tunapomuomba Mungu, maombi letu lazima yafike kwenye kiti kile cha Mungu, kiti cha rehema na neema. Ndugu yangu, kama unaishi maisha ambayo hayapendezi Mungu, maisha yako hayawezi kusonga kwa sababu shetani ameshakamata maisha yako. Unaweza ukawa na mgonjwa nyumbani asipone, ni kwa sababu kuna beria na misingi ya shetani ambayo ameiweka katika ulimwengu wa roho. Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Mungu. Niwaachie baraka za Bwana. Baba, asante kwa somo hili Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa Bwana watoto wako wamesikia. Tunakushukuru e Mungu, tunapofunga somo hili hatufungi baraka zako. Baba, tunaomba neema yako na nguvu yako. Wale wanaokuwa na udhaifu, Bwana, ninaomba uponyaji juu yao ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi niache namba yangu ya simu hapo, utanitafuta tufanye maombi. Mungu atakufungua. Watu wengi wamepona Na watu wengi wamefunguliwa, wengine wako Babati walikuwa wanaumwa miguu wamepona. Kuna dada mwingine alikuwa anatapika, nilivyompigia tu simu, nilipewa namba na mtu akaniambia zungumza na huyu mtu anaumwa, muombe. Kuongea tu hawezi hata kutamka, nasikia hali ya kutapika sana. Lakini baadaye akakata simu, nikasema hapana, ngoja nimpigie. Nilipompigia hapo hapo nikafanya maombi, akaanza kutapika tapika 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 sana yule dada. Baada ya kutapika akafunguliwa, akawa anazungumza vizuri, mpaka sasa yuko safi kabisa. Mungu amemfungua. Kwa hiyo Mungu anajibu. Usiache kupiga simu hapa, tutaomba Mungu atawafungua watu sana. Piga namba hii, Mungu atafungua. Namba ya simu ya WhatsApp unaweza kunitafuta wale wenye WhatsApp, inaweza na alama ya kujumlisha 255 718 04 12 76. Nitarudia tena, alama ya kujumlisha 225 718 04 12 76. Napiga namba nyingine ya Voda ya kuwasiliana kawaida ni 0744 74 22 40. Tarudia tena 0744 74 22 40. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nguvu ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.